What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Kiminini, that is in Kitale. Watu wa Kitale mnatupenda sana. We are here working on this amazing 3-bedroom house. This house, we started building this house, I think some 2 months ago. Our client is away, is not in Kenya as we speak, but he trusted us, and as Isaac Insights team, we have given him this best. So far, so good. Just finished the process of plastering, now going to the next step, which I know people out there are asking that, Isaac, now I have plastered my house. What next? I want to answer that question, but as I answer that question, I want to showcase what we are doing here so that you can see what we can do on your project. If you trust us, we will probably deliver the same. From this week, Friday, we'll be delivering almost the same house, similar house. Remember, I told you from the beginning that this house, we didn't have a plan, but you can see what we have delivered so far. So good. From Friday this week, we will be delivering similar house in Nanyuki. Watu wa Nanyuki, they have also given us that noble opportunity to work on their project, similar project. So we will be starting that house from foundation, the way we started this, from foundation to where it is. We are also going to start another journey there. So watu wa Nanyuki, be ready. Sisi ndio hao tunakuja, and we are coming to ensure that we give you the best. I always say that if you trust us and give us that opportunity, then I don't have any other option but give you the best. You look at that house, it is one of the outstanding, beautiful 3-bedroom house that has ever existed. Not just in Kitale, but around the country. Mtu yeyote akiangalia hii nyumba atatamani kuwe kama yake. However, people have different tastes. Unaweza pata mwingine amependa kama hii, mwingine anapenda kama ile, mwingine anapenda kama ile. What Isaac Insights do is we meet your construction dreams. If you need any house, sisi tutakuja na tukufanyie nyumba na utafurahia mwisho wa siku. It's an amazing house. I want to go around, I give you a tour. You see the planning, you see the workmanship, you see what trust can give you, because our client only knew me on internet. I have never met him. I've never met, I met his family when he directed me here to come and work on this amazing project. It has been a beautiful journey. I want to go around. I want to challenge you. If you are out there and you want to do your house, then you don't have any other option but trusting us with the project, and you can be sure we will deliver. Maybe I should go around hivi watu waone hii nyumba na sides pia, kuionyesha tu hapo mbele so that you see the different elevations. Ingawaje hapa maji inakuja, unaona inakuja mpaka inachota mchanga yetu. I know I will be advising on what we can do here. This is this side of the house. Look at that side. Huku ni kitchen. Ukiangalia kitchen iko pale nyuma. It's an amazing house built also on a slope, and I think this is also going to be one of the best houses. Wale watu wanajua erosion, soil erosion, unaona ndio ina take place. So maji iko hapa sana. So when you are building your house, and I've been told by his mom that the house that was here, maji ilikuwa inatoka huku inaingia yote. But for us, ile foundation nyinyi huwa mnaona sisi tunainua foundation sana. You can see how advantageous it is. Look at that foundation. Maji hata ikija imekaa aje, inatafuta mahali pa kupitia ikienda. Sawa sawa. So it's good that when you are building your house, accept that extra cost. Kubali tu hiyo little cost yenye huwa tuna, unajua tukianza kukuambia tunainua nyumba yako foundation, it usually means that lazima ujipange mambo ya backfilling, which our client did. But at the end of the day, you will agree with me that it will not let you down at the end. So just do it, and if you're building your house out there, ensure that you do it right so that hakuna siku yenye utaanza kukua na wasiwasi, ai, sasa mvua, msimu wa mvua iko karibu kufika, maji inaingia kwa nyumba yako. Hapana. Hapa kuna maji sana, unajua hii ni slope, so maji inatoka huko kwa shamba huko juu inapitiliza inakuja. But I've told them tutachimba mtaro hapo, i run from that side to this side, just to ensure we control also water. As much as our foundation is good, but also to help them preserve their soil.
I think there is one or two things that we can do just to ensure that everything is in order. Our house is here, very amazing. I know someone somewhere is wondering, again, umekuwa agricultural officer? Hapana. This life, when you start doing some of these things, solutions huwa zinakuja. For example, I can look at a challenge kama hii ya maji kusumbua. Mimi ukiniita kwa nyumba yako niambia, "Isaac, hii nyumba maji inaingia. What can I do?" Lazima tupate solution. However, ndio na wewe usifike hapo. Just call Isaac on 0790 93 28 78. I am sure I am capable of, number one, maybe you want to buy land. I can advise you, ukienda hii route, ukinunua shamba hapa, wakati wa mvua utasumbukana. Ukinunua shamba hapa, hii itakuwa hivi na hivi. We can all give those advices, but at a fee. Please don't call me alafu una expect mimi nitakuja. Nitakwambia tu I will give you a date na unangoja hiyo date. Sawa sawa, because you see now someone else has paid for my transport to go where or she is. Sasa nitaacha ile yenye nalipiwa nini ati sasa niende nichukue yangu pesa yangu niweke mafuta kwa gari yangu nikuje kwa site yako nirudi nyumbani watoto wafikirie baba anatoka job na narudi mikono tupu. Hapana, it doesn't work like that. But this is our amazing house. I want to go inside, I give you a tour. I want you to see this house. This is one of the best houses, unique houses, unique 3-bedroom house that you have ever come across in our Kenyan market. I know you like it. Come with me. Let's see. So you look at this. This is our front porch. Tuko na staircase hapa. Tuliweka simple staircase. Here they are, 1, 2, and then you come here. Look at this. This is our small veranda. This veranda is unique, as you can see. Ndio hiyo inakuja hapo, inaingia. We have not done blundering, and anyone asking that question, Isaac, after plastering, kutaenda aje? Sawa sawa. I think you can start getting the nini. Nafunga tu mlango hapo. This is our main door. It is here. Amazing also, well fitted. Mambo ndio hiyo hapo. Look at that. You look at the windows. Tuliweka mdozi, madirisha kubwa vizuri. For us, I always say and I will repeat, anytime you send me your money and you want your project done, expect nothing but the best. Mimi hata ukiwa mbali, like our client here, hata mimi nikikutana na yeye hapa leo kama yuko hapa kwao, najua nikikuja kama ako hapa kwao, naweza angalia niseme huyu ndiye anaweza kuwa ule mtu tunaongeanga na yeye. But for real sijawahi kutana na yeye. But he sent me money. Kaniambia nataka mlango, nataka madirisha, and you can see the quality. The quality is amazing. Everything's just in order. Look at those windows. Kubwa vizuri. When you trust me, we give you the best. Sawa sawa. So here we go. We are coming to Nanyuki. Watu wa Nanyuki mkuwe tayari. Hii mlango sasa na mimi nimeifunga ama hebu nifungulieni hii mlango. Hii mlango ni kama imefunga. Hebu fungua, fungua hiyo. Mlango imeamua kunifungia nje. Vuta ndani alafu fungue. Haya, that is our door. There it is. I think inafaa iangaliwe, kuna mahali inagwama. And then we come here. This is our foyer. Look at that house. Plastering well done. Look at it. So we have a foyer here which introduces us to this amazing 3-bedroom house. And as I do this video, I'll remind you that now it is time we can do blundering. I think the next step, or what we'll be doing next, is doing what we call blundering. Tutakuja tufanye blundering hapa ndani. Then from there, tukuje tufanye nini? Tukuje tufanye hiyo ni nyingine. There we go. Hapa ndio hiyo inaingia hivi vizuri. Look at this. This is our sitting room. Look at that sitting room. According to me, it's amazing. Not big size. Kale kadogo kazuri, as you can see. Ina metameta. Very amazing. I think it's a dream of each and every one of us to have similar a small house, specifically for us young people. You know, the person who are building this house is just young. It's a young man who has decided that when he comes back home, apate mahali pa kuita nyumba. Sawa sawa. Then we have this, now, initially we had a window here, we had a window, we had a window, but our client decided hapa yeye ataweka television.
And then we come here, we have our dining, of course, there it is. Hao ni vijana wangu wanaendelea kunitolea. Huyo ndugu yangu, acha nisimuite kijana wangu, akaniripoti home, nipigwe, niende home, niambiwe lala chini. So this is the nini? This is our dining. You look at it, very amazing. Iko sambamba with a very nice window. Venye nimesema na nitarudia, ukue hapo ama ukue away, ikifika ni kukutengenezea kitu, tunatengeneza kitu tamu. Angalia hiyo dirisha tuliwekea client kwa dining. Look at the lighting, very amazing. Sawa sawa. And then here we have our kitchen. This is our amazing kitchen. Look at it, also with a nice window. Hiyo dirisha ni ya, I think 6 by 5.5, this one. Look at it, very amazing. Niingie hapa, these are frames. Na namwambia nitolee nini kwa sababu kiendelea kukaa unaona mahali kulikuwa na maji ina nini zinaanza fungi zinaanza kujenga hapo ama fan, hata mimi sijui. But this is it. This is our kitchen, very amazing. And then when you come here, we have our rear porch, rear door yenye unatokea hapa. Ukiangalia ndio hiyo hapo, tulitengeneza vizuri hivyo. Foundation ilikuwa juu kidogo, that is why we introduced this grill that you are seeing here. Sawa sawa. So when you are in this kitchen, I think you can talk to someone who is in the dining. Na kama ule mwenye ako sitting room pia anataka umpigie sauti, wewe nani akukazie na tuko area. Tunahakikisha ukiwa kitchen unaweza piga story na mtu aka hapa sitting room, maybe anaona televisheni hapo pole pole, sawa sawa. And then I come back here, we come our foyer, this is our foyer bado. This is the door we introduced in dining, tutoa nje. We come here, we have a corridor. We are going to master bedroom. This is our master bedroom. On any house, I always insist that master bedroom and sitting room lazima zikuwe spacious. Look at this amazing spacious sitting room in this part of the country. Look at that house. This house is nice. It is amazing. Look at it. Angalia. This is our window. Dirisha pia hapa zilikuwa mbili, tukafunga ya hapa, tukabaki na hii. Can you believe? And my client in Busia, I hope you are watching this. I told you that when those windows are done, zinabaki tamu. Unaona venye hiyo dirisha venye inatoshea vizuri. Uacha kukua na wasiwasi, mumeweka kubwa, ni kubwa tu before uweke dirisha. However, also I need to advise that when you are doing these big windows, ensure that the quality of your window is top notch. Quality lazima ikuwe ni kwa sababu that will be offering security. So also wewe usiokote tu fundi yoyote umwambie unataka dirisha kubwa na welding wakuja wakufanyie nini. For people who are working with me, I have a team. They know that I have a team. Ukitaka welder, ukitaka gypsum, ukitaka nini, niko na wao wote. And one thing about these fundis is that they all understand. Tukienda kwa kazi ya Isaac inafaa tuifanye hivi. Welder akikuja hapa, nikimtuma hata nisipokuja, mwenyewe anaweza angalia ajue hii inafanywaga hivi, hii inafanywa hivi, and you can see how we are giving amazing results. Here we come. This is our washroom, also very spacious. You look at it. Tutakuwa na shower hapa, tukuwe na choo hapa, alafu tukuwe na nini hapa, ile kitu mnaita kwa lugha ya Kimombo hand wash, yenye itakuwa maridadi sana. Just wait for finishing. The finishing of this house is going to shock you. Sawa sawa. Just as its workmanship so far has shocked you. We come back to our foyer. Yeah. Then we come, tuko na corridor hapa, tuko na mabedrooms hapa. We have a common washroom. Common washroom si kubwa vile, but ni kadogo kazuri ndio yako with the enough lighting. And then I come here, we have bedroom one. Bedroom one, look at it with a nice window. Kwa bedroom lakini tumeweka dirisha kiasi cha haja. Unaona hiyo dirisha venye inatoshana. And then we have another one, usikate kwanza, alafu tuko hapa na hii dirisha na this other bedroom, this is our bedroom 2. So you have seen the planning of our 3-bedroom house. We are going to do similar house in Nanyuki, but for Nanyuki, our client requested that she wants every room en suite. As I post this, I'm hoping that you'll be able to see the planning of the house. Maybe I should go around For the sake of that client apate tu kuona planning ya hiyo nyumba so that pia yeye tukienda tunamwekea chini kitu maridadi. Sawa sawa. Wacha nianzie hapa so that aone. This is for the sake of our client in Nanyuki, apate kuona tu planning ya hiyo nyumba so that though for her I have told you there will be a lot of changes, but tutakuwa tunatoa face something similar to this. Sawa sawa. Haya, here we go or there we go. Let's start tuone tu, na maybe in that process nipate kuambia. Now for going ahead, we are starting with blundering. Tutafanya blundering. Tukishamaliza blundering, this is our front porch, then we have a foyer here. There we go. After blundering, jamaa stima kuja afanye wiring. Sitting room, this is our sitting room, very amazing, look at it. After wiring, gypsum kuja ingie. This is our dining. This is our dining. And then this is our kitchen. This is our kitchen. There we go. And then I come back here. Let me show you. Nimepitia kwa hiyo mlango. Nakuja hapa tuko na master bedroom. This is a master bedroom, ndio hiyo hapo. Very spacious as you can see. Very spacious. Sawa sawa. And then here we have a washroom. Choo ndio hiyo hapo. Choo, bafu, nini, kila kitu iko hapo. And then come back here. We have a foyer. By the way, between this master and sitting room kuna foyer hapa yenye nimetokea hapa, so mtu asiconfuse. Alafu tuko na common washroom there, and then we have this bedroom 1 and bedroom 2. For our client, I think we'll be introducing two washrooms inside. So you must be sure that I will give you the best as I did here. That's the exact thing that I'm coming to do on your site. Sawa sawa. So, good people, up to there I don't have much to say. But I'm saying, if you are going to do your house, you need to know this or some of these little things that you have to get it right. Lazima unaona hii nyumba tumeifanya vizuri, and our client will honestly tell you that alikuwa ananitumia pesa. Mimi hapa mimi nimetumiwa pesa yote. Hakuna pesa hata 5K yenye imetumiwa madhe hapa. Ni ile tu we have situations where my limit imeisha. Ndiye alikuwa anatumia sister yake, anamwambia tumia Isaac hiyo pesa, hata mwambii ni ya nini. But our client will tell you that this house up to this point has taken him a total of 2.9 million Kenya shillings. Akienda kwa akaunti yake akiangalia atapata 2.9 million Kenya shillings yenye imeenda. And what are some of the reasons why? Na si ati ni nyumba kubwa. Nyinyi si mnaona iko na I mean ndogo, mnaona iko na foyer, zingine hata zinaga. Wacha niwaonyeshe. Look. Mambo ndio hii. Mambo ndio hii. Wacha niwaonyeshe huku so that you can also see its foundation. Unajua foundation ilipepeta kidogo. Some of the things zenye zinafanyanga cost ya nyumba inakuwa juu. This is his foundation. Foundation, there we go. Mnaona foundation huku iko juu. Nyumba yetu iko hapa. This is our nyumba yetu iko hapa. Si ati iko huku chini, mnaona nimetengeneza. Nyumba yetu iko hapo juu hapo. And nikikuja huku you will be able to see that. Hiyo skirting imefanyika vizuri. Haya ndio hiyo. Look at that foundation. So backfilling was involved. Sawa sawa. So maybe I have answered that question that most people wished to know. How much will it cost me to build such a house? Up to that point, we have used a total of 2.9 million Kenya shillings. Anyone who has built a 3-bedroom house. Na tumejenga na hizi mabati for your information. Sawa sawa. Most houses zenye tunajenga zina range hapo, sinawambianga ni between 2.5 to 3M. Ununue material, unipatie pesa, that is what will happen. But for me, you don't give me all that money. Unanipea pesa pole pole. Yaani tukianza foundation wall plate, haya. Sasa kama huyu alikuwa anatuma pesa, tunataka material gani? Mawe anatuma. Taka nini? Plastering ndiye alinipatia yote, akaniambia sasa wewe jipange. Mimi nikawa na roofing.
Na mimi nikafanya mambo yangu, and here we have one of the amazing houses in the Republic of Kenya. Madirisha tumechoma, kazi imefanyika vizuri, kila kitu imenyooka. Si ati tu tunajichocha. We are trying to let people outside there know that this biggest challenge that people are facing in Kenya today, where umetumana pesa nyumbani imekulwa, we can really eradicate that. As I stand here today, I have someone who sent me 450,000 Kenya shillings. Akaniambia atajenga. Ni kama hata alisahau alinitumia pesa, but mimi nataka nikukumbushe, our client in Kodiaga, I still have your money on my account. Na ngoja tu ile siku utaniambia Isaac, go, na naenda tunaanza kazi. So feel free to trust us. We give you good services, we give you good results. We showcase so that if we have done it wrong, the world can also help you to judge us and tell us that Isaac, hii haukufanya vizuri, or hii ulikula pesa yangu tu bure. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Look at that. Look even at our roof. Roof tulifanya vizuri. Unaona venye mbao zimepangwa zikapangika vizuri sambamba. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako itakuwa sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema mniwie radhi. Sasa hapa Waswahili ndio walimalizia Kiswahili yangu. Up to that, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. And if you want similar services, my number is 07 90 93 28 78. We'll be here very soon to do the site. Tuko tu hapa, niko hapa na timu, nataka nijenge hapa ukuta, perimeter wall. After building that perimeter wall, in fact, in the process of building perimeter wall, tutakuwa tunafanya blundering, wiring ifanyike, alafu mambo ingine iendelee. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.